Ballo Hussein Risasi alizaliwa Disemba 25 mwaka 1969 Mwanga mjini Kigoma, kabla ya kupata elimu yake ya msingi katika shule ya Kiezia na baadaye sekondari ya taasisi za mjini humo. Kisoka aliibukia timu ya watoto ya RTC Kigoma kabla ya kwenda kucheza ligi daraja la tatu katika timu ya halmashauri ya mjini humo hadi mwaka 1990 aliporejea RTC na kupandishwa timu ya wakubwa, wakati huo ikiwa ligi daraja la pili, sasa Championship. Alicheza RTC hadi mwaka 1992 alipohamia SUA ya Morogoro iliyokuwa daraja la pili pia hadi mwaka 1994 alipochukuliwa na Pamba Football Club ya Mwanza, ambako baada ya kung'ara kwa misimu mitatu akasajiliwa na vigogo wa soka Simba Sports Club mwaka 1996. Alicheza Simba kwa misimu mitatu pia hadi 1999 alipohamia AFC ya Arusha hadi 2000. Akaenda Moro United hadi 2002, akaenda Vijana ya Ilala maarufu kama Kabakayeka hadi mwaka 2004 alipojiunga na Azam FC ikiwa ligi daraja la tatu na kuipandisha daraja la pili kabla ya kustaafu soka mwaka 2005. Ballo amewahi pia kuitwa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, chini ya kocha Brazil Clovis de Oliveira mwaka 1995, lakini akashindwa kujiunga nayo kutokana na kuwa na majeruhi baada ya kuumizwa na beki wa Yanga Ruben Mgaza kwenye mechi ya ligi kuu akiwa Pamba FC.
Naam, bila shaka sasa umemtambua ama umemjua nani ambaye tuko naye hapa. Kwa wakazi wa Mwanza, Kigoma, ambako walicheza huko, halikadhalika na mashabiki wa Simba watakuwa wanamkumbuka vyema sana mwamba huyu niko naye hapo. Yusuf Macho ni rafiki yako sana, ni kakaako.
Ni rafiki yangu kwa sababu tulikutana sana Morogoro wakati akiwa anacheza katika timu ya Reli Morogoro, mimi nikiwa katika timu ya SUA. Na vile vile tulikutana tena Moro United wakati akiwa yeye amekuja pale Moro United, mimi nilikuwa mwenyeji wake, alinikuta pale.
Macho amecheza Reli Morogoro?
Nani? Alicheza Reli Morogoro.
Sio alitokea Dodoma, ile timu ya Dodoma kuja Yanga.
Hapana.
Amecheza na Reli pia?
Alicheza Reli. Waziri Mkuu alikwenda baada ya kutoka Reli.
Nice. Sawa sawa. Tumesikia historia yako hapa. Inasema ulizaliwa Desemba 25 mwaka 69 pale Mwanga. Kigoma ni sehemu maarufu kidogo. Sisi tunao watu wa Kigoma wengi hapa, kina Barwan Muuza wanatupatupa stories za Kigoma. Ile Mwanga ina mitaa mitaa. Wewe Mwanga sehemu gani umezaliwa wewe?
Mimi nimezaliwa Mwanga katika mtaa wa Sim Street.
Sim Street. Sim hii ya tunazopiga hizi ama?
Yaani ni eneo lile, mtaa ule unaitwa Sim Street.
Kwa ajili gani unaitwa Sim?
Ulikuwa una umaarufu wake ndio maana ulipewa jina hilo.
Aha, sawa sawa. Na wakati unasoma shule ya msingi Kiezia, ulicheza michezo ya UMISHUMTA, michezo ya shule za msingi?
Niliwahi kuwepo, lakini sikuenda kwenye Ngazi ya juu, nilicheza kwenye ngazi ya mkoa tu.
ngazi za juu. Na ulipojiunga na sekondari ya taasisi UMISETA ulicheza?
Nilicheza UMISETA na niliwahi Mpaka kwenye ngazi ya taifa.
Hadi ngazi ipi?
Nilikwenda Shinyanga na timu ya mkoa wa Kigoma.
Mwaka upi?
Ilikuwa ni mwaka ile ni 86.
86. Unakumbuka katika timu yenu tu ya mkoa wa Kigoma, ni watu gani ambao mlikuwa nao na baadaye na wao wakaja kuwa wachezaji wakubwa?
Kulikuwa kuna Sadi Kawemba.
Sadi Kawemba huyu wa TFF. Ameupiga mwingi naye.
Ameupiga mwingi.
Alikuwa anacheza timu gani kule kule Kigoma?
Kigoma.
Au alishia kwenye level ya shule tu?
Sikumbuki, lakini kwenye timu ya shule ndio alikuwa mastaa.
Alikuwa anapiga namba ngapi Sadi Kawemba?
Sadi Kawemba alikuwa anapiga namba 6.
Namba 6 midfield ya chini, mkata umeme. Bwana.
Kulikuwa kuna kina Mbwaso. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mbwaso. Kulikuwa kuna wapo wengi ambao siwezi kuwakumbuka ambao walikuwa ni mastaa.
Na mlipokwenda kwenye mashindano hayo ya UMISETA ya taifa Shinyanga, sio? Mwaka 80 na ngapi unasema 86. Mlifikia hatua ipi?
Tulifika mpaka kwenye robo finali.
Mkatolewa na timu gani?
Tulitolewa na Tabora.
Tabora. Tabora na kwenyewe kulikuwa kuna vipaji vinaibuka miaka hiyo. Unawakumbuka watu wa Tabora waliokuwa kwenye timu ya Tabora ambao baadaye wakaja kuwa wachezaji wakubwa?
Kulikuwa kuna Ahmed Mwenye Mkuu,
Ahmed Mwenye Mkuu,
kulikuwa kuna Kilohoko.
Victor Kilowoko,
Nakumbuka kitu kama hicho. Kulikuwepo kuna Ramadhani Mvulana.
Ramadhani Mvulana, midfield ile.
Alikuwa center back. Walikuwa na timu nzuri sana Tabora. Nakumbuka itufunga ile mechi.
Ndio. Sawa sawa. Na kutoka hapo uliporudi, si ndio? Baada ya mashindano hayo na kumaliza sekondari, kwa nini haukuendelea na elimu zaidi, labda kidato cha 5 na cha 6?
Unajua sisi kwetu tulikuwa sana tumebobea kwenye mpira.
Kwenu kwa maana
Watu wengi wa Kigoma vijana, kwa sababu sisi kwetu hamna viwanda, hamna nini, kwa hiyo jioni sisi ni watu wa mpira.
Kigoma, sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mimi kusema nitaendelea na shule, na wakati ule pale nishaonekana nina kipaji. Nakumbuka kipindi kile tulitoka tena tukaenda kwenye mashindano ya vijana ya taifa pale pale Tabora, ambako Kigoma ndo tulichukua kombe, ambao kwenye mashindano yale alitoka Said Swedi Skadi anakuja Yanga.
Wewe umecheza na watu wakubwa sana waliokuta, eh? Wewe ulichelewa kutoka labda. Maana Said Swedi amecheza Yanga mwaka 90 91.
Mimi nilikuwa na umbile dogo sana.
Ulikuwa na umbile dogo. Sawa. Na kabla ya kujiunga na timu ya vijana ya RTC Kigoma, ukuwahi kucheza timu yoyote ya mtaani hivi?
Tulikuwa na timu yetu kwanza ambayo ilikuwa ni maarufu pale ya vijana, ambayo ilikuwa inaitwa Arat Kids.
RTC Kids.
Ambao sisi tulikuwa tunacheza vikombe pale. Na hapo tulikuwa na timu nyingine ilikuwa inaitwa Young Boys, ambayo ilikuwa inamilikiwa na Wahindi.
Sawa sawa. Young Boys.
Kuna Muhindi mmoja mzee Hussein Kara, kwa hiyo alikuwa na watoto wake pale kina Selemani, ambao ndio walikuwa wanaishika ile timu yetu.
Okay.
Ambao ndio moja kwa moja walikuwa na timu kubwa ambayo ilikuwa inacheza daraja ya tatu ya timu ya Kigoma Rangers.
Sawa. Na nani alikuwa kocha wenu RTC Kids pale?
Kids pale sisi tulikusanywa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Hussein King.
Hussein King.
Ambaye alikuwa ni kocha mkubwa sana.
Ndio.
Ambaye alikuja kufundisha RTC Kigoma. Alipofika pale alinikuta mimi kuna mashindano nilikuwa nacheza pale, kulikuwa na mashindano ya Wahindi ya Isnasheri.
Isnashari. Shia Isnashari.
Walikuwa wanafanya mashindano yao, kwa hiyo wale walinichukua mimi nikawa nacheza kwenye mashindano yao. Hasa alipokuja akaniona mimi ni mdogo afu nina kipaji, basi akanikamata mimi kwanza. Kwa hiyo mimi nikakusanya wenzangu karibuni 30.
Ikawaje sasa ukaenda halmashauri na si kusubiri kupandishwa pale RTC ya wakubwa?
Wale halmashauri walikuja wakaichukua timu yetu nzima ile ya kids.
Oh. Ehe.
Kwa msimu, kwa sababu wale uwanja tulikuwa tunafanya mazoezi sisi ndio ulikuwa uwanja wao ambao wanaofanyia mazoezi wao kwenye ligi daraja la tatu. Kwa hiyo wakija pale jioni wamekuja wachache, inabidi wacheze mechi na sisi. Na wakicheza mechi na sisi tutawafunga 7, 8, 10. Kwa hiyo kulikuwa na kiongozi wao mmoja akasema a haiwezekani. Msimu unaofuata akachukua timu nzima.
Sasa ikawaje wewe tena mwaka 90 ukarudi RTC na mlichukuliwa?
Kulingana na nilipocheza kwenye yale mashindano ya vijana. Kwa hiyo RTC nao wakaona hakuna budi, ngoja tumuongeze kijana wetu. Kwa hiyo nilipokwenda kwenye mashindano yale, kituo ilikuwa Tabora.
Sawa sawa.
Nilipofika pale na timu zote ambazo zilizopita kwenye kituo zote zilinihitaji. Kwa hiyo SUA wakawa na nguvu, wakarudi tena wakanifuata Kigoma.
Sasa wakati uliporejea RTC ilikuwa imeshuka daraja tayari kutoka ligi daraja la kwanza, sasa hivi ligi kuu hadi daraja la pili, sasa hivi ndo championship, si ndio?
Ndio, ndio.
Ulikuta wachezaji gani pale wakubwa waliobaki kwenye ile timu ambao walikuwa na majina yao?
Kulikuwa kuna Muhoza Bonga, kulikuwa kuna nani? Abasi Utoto. Ndio walikuwepo wengi, lakini unajua ni siku nyingi.
Unaowakumbuka ndo hao.
Nilikuwa na Saidi Suleiman Siso ambaye sana akacheza Malindi naye.
Sawa, mwaka 92 ndio. Okay. Mwaka 92 ukaenda SUA ya Morogoro, nayo ilikuwa daraja la pili tu kama RTC, na zote ni timu za mashirika ama taasisi za umma hizi.
Kipi kilikuondoa RTC, timu ya nyumbani ambayo pengine ilikuwa inatoa ajira wakati watu wengi waliajiriwa shirika la ugawaji hilo?
Kwa timu ile kipindi kile ilikuwa haiko chini ya shirika.
Ilikuwa ishatemwa.
Ilikuwa imeshatemwa na ile timu ilikuwa chini ya mkoa.
Na SUA wenyewe ulivutiwa na nini?
SUA ilikuwa bado iko kwenye kampuni. Kilichonivuta kwanza, sisi tulikuwa tunacheza mpira tunataka kutoka. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nimeshaonekana na watu wakaja moja kwa moja wananihitaji. Kulikuwa kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mohamed Hamisi Abui, Mzanzibari huyo, ambaye yeye ndio alikuwa wa kwanza alinipenda. Alivyonipenda, na kulikuwa kuna wachezaji wengine wa timu ile ambao walining'ang'ania sana. Kulikuwa kuna Christopher Gaga, Wile Manikana, ambao wao walikuwa waliniconvince sana.
Wa SUA.
Wakaniambia bwana wewe huwezi kubaki. Na ilikuwa mashindano yale yanaisha kwa waondoke na mimi moja kwa moja. Lakini ikashindikana kwa sababu mimi ndio kipindi kile nilikuwa mdogo, ilikuwa hata kama timu inanihitaji naenda kuniomba nyumbani. Sio kusema ni mtu tu labda ameandaa safari, unamchukua mtu umeondoka naye. Kwa hiyo ilivyokuwa vile ikabidi wale hawawezi kuondoka na mimi pale pale kwenye mashindano, inabidi wale jamaa viongozi wawazuie, hapana huyu bwana mpaka tumrudishe nyumbani kwao, kama mkimhitaji mtamfuata nyumbani. Kwa hiyo na wenyewe ndio yule mzee akaja akanifuata nyumbani akanileta Morogoro.
Na Pamba wao walikuona wapi hadi wakakusajili mwaka 94?
Pamba walinisajili, waliniona Morogoro.
Mashindano yapi? Hii SUA ilikuwa daraja la pili, wao wako daraja la kwanza.
Kwa kipindi kile mi pale Morogoro nilikuwa kidogo ni mchezaji ambaye nimepata kidogo kufahamika kulingana na jinsi ambavyo nilivyokuwa nacheza kwenye timu yangu ya SUA. Kwa hiyo wao katika pita pita pale walikuwa wanapata stori zangu.
Kuna mtu bwana, kuna mtu
Na wakati huo Alphonse Modest alikuwa yupo pale kwenye timu ile ya Pamba.
ya Pamba.
Na yeye naye nilikuwa naye SUA.
Aha.
Kwa hiyo msimu ule alivyokuwepo pale, sasa mimi nilikuwa nimeenda kumtembelea. Nilipoenda kumtembelea kwenye maongezi kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Isa Melo.
Isamelo,
Ambaye alikuwa ndo meneja wa timu.
Ndiyo.
Kwa hiyo yeye akaniita, akanisogeza karibu na kocha, alikuwa anaitwa Mavekele, Mzaire huyo.
Kocha alikuwa nani? Mavekela. Alikuwa ni Mrundi Mzaire yule.
Mzaire.
Batalokota.
Batalokota wenyewe mnyama. Kwa hiyo akaniambia bwana, hebu sio unataka kwenda wapi bwana? Kwa sababu kipindi kile Yanga walikuwa wananitaka, kulikuwa na timu zingine zingine kutokea SUA.
Kutokea SUA.
Kwa sababu pale kulikuwa na tawi pale la Yanga.
Na Yanga pia walikuona pale pale Morogoro. Ndiyo pale SUA.
Kulikuwa na mzee mmoja ambaye wa tawi la Yanga pale, yeye ndo alikuwa anazipeleka sana habari zangu.
Kuna mtu huko bwana.
Kuna mtu pale, kwa hiyo nilikuwa pale maongezi kidogo yalikuwa nazungumziwa. Hata kipindi hicho nilikuwa sana na kocha John Simkoko akiwa naye ananihitaji kwenye timu yake ya Reli.
Ya reli.
Lakini sasa hivyo tokea tena bahati ya wale wakaniambia bwana, hapana, huku huwezi kwenda kule, njoo kwanza ucheze huku kwetu, hata kama ikifikia kwenda huku utaenda ukiwa umeiva vizuri.
Sawa sawa.
Sasa na mimi nikaona na mimi nataka kwenda juu, lakini hawa ambao wamekuja wakaniona hivi, ngoja nikae nao. Kwa hiyo nikafanya nao mazoezi pale Morogoro, ambao ile walitoka pale Morogoro wakaja kumfunga Yanga 3-0, kipa Rifat Saidi.
Morogoro. Mwaka 93 hiyo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya nao mazoezi, na kwenye mazoezi nilionekana ni kama mchezaji wao, kwa sababu jinsi walivyokuwa wanacheza mimi nilikuwa nacheza hivyo hivyo. Pamoja nilikuwa ni mdogo kwenye mazoezi yale, na mimi nikawa nafunga. Kwa hiyo mwalimu akaona hakuna shida, anatufaa.
Anatufaa.
Kwa hiyo akanielekeza, akaniambia nikifika muda huu njoo Mwanza. Kwa hiyo mimi nilipomaliza pale msimu, timu ikawa imevunjwa kwa sababu uendeshaji na wenyewe ulikuwa umekuwa mbovu pale SUA.
SUA.
Kwa hiyo akawa wameangalia na wenyewe akaona tunavunja timu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumepewa nauli zetu pale. Tulikuwa chini ya NS Mlinda, ndiye alikuwa mkurugenzi wa michezo pale.
Sawa sawa, katibu wa zamani wa BMT. Okay. Pamba walitoa chochote ama walikuchukua tu kama wanakupromote?
Pamba kwa sababu kipindi kile hata pesa ilikuwa inatoka ilikuwa ni ya kawaida tu.
Ndo hicho hicho tu kitujue tu, tuweke rekodi zetu, mambo alikuwaje wakati. Walikata ngapi?
Mimi nakumbuka kipindi kile kama 300,000 hivi.
300,000. Hela nyingi.
Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Abdalla Ngara.
Abdalla Ngara ndo matajiri wa wakati huo.
Ambaye
Sawa sawa.
tulikaa naye na yeye pale tukazungumza. Maana hata kipindi ninafika pale kwenye timu aliwahi kunicholea kwenye miguu yangu. Kwa jinsi nilivyofika pale nilivyofanya mazoezi, kila mtu aliangalia akasema hapa kuna kitu.
Na yeye kuna mechi moja nilicheza pale ya kirafiki. Yeye mwenyewe alikuja akachora kwenye mguu wangu akaniambia, mguu Simba, mguu Yanga, wewe huwezi kumaliza msimu mmoja hapa.
Umalize msimu.
Huwezi kumaliza msimu huu.
Unaondoka unaenda Simba au Yanga.
Lazima uende Simba uende Yanga.
Sawa sawa. Ulipishana na Nteze John, wewe unaingia yeye anatoka naenda Simba.
Ndio.
Sasa ulikuta wachezaji gani pale kwenye Pamba sasa
Pale kwenye Pamba
ambao walikuwa na majina yao wakati huo?
niliwakuta kina Mao Mkami, Rajabu Msoma, kina Hamza Mponda, kina huyu George Gole.
Kitwana, George Gole.
Kitwana nilikuta ametoka, msimu mwingine tena akaja nikawa naye. Walikuwepo kina huyu nani huyu Jemin Kiza,
Jemin Kiza, sawa sawa.
Pasco Mayala,
Pasco Mayala, bonge la mtu.
Sikiri Mchumila, Polo Chungula, Madata Lubigisa,
Fikiri Mchumila, Sadaka. Paul Chungura, Madata Lubigisa, mtu mzima. Yaani sio Lubigisa huyu wa Simba, baba yake Lubigisa Madata mwenyewe.
baba yake ndio kulikuwa kuna hawa kina nani hawa? Nani walikuwepo wengi.
Sawa sawa. Sawa. Na ilikuchukua muda gani sasa kuanza kupata namba kwenye kikosi cha kwanza cha Simba? Kama wanavyosema, cha Pamba kumradhi.
Chapamba,
Kama wanavyosema Pamba ilikuwa imesheheni vipaji, umewataja hao baadhi, lakini Hamza Mponda pia alikuwepo, Bea Simba alikuwepo kwenye hiyo timu.
role model wangu ni Bea Simba.
Role model wako ni Bea Simba.
Toka mimi nikiwa mtoto, wakati nasoma primary, yeye alikuwa anacheza Kigoma na timu ambayo alikuwa anacheza yeye, mimi ndio nilikuwa shabiki yake.
Kwa nini? Ndio. Okay, timu gani alikuwa anacheza?
Nilikuwa anacheza timu ya Halmashauri ambayo baadaye mimi nilikuja kuichezea.
Halmashauri. Aha. Ulikuja kuichezea. Unakumbuka Bea Simba alikuwa anavaa jezi namba ngapi?
Jezi yake sikumbuki. Ila
Sawa, vizuri. Ulichukua muda gani wewe hadi kuanza kuaminiwa na kupangwa TP Lindanda?
katika kufungua ligi mechi ya kwanza nilipewa nafasi nikaingia. Ilikuwa mechi na Simba.
Mechi na nani? No, si mechi yako ya kwanza ilikuwa ni ya ligi au ya kirafiki?
Ilikuwa ni ya ligi.
Yaani unaanza tu unapewa mechi ngumu namna hiyo.
Nilipewa nafasi.
Ilikuwaje siku hiyo?
Kwa sababu na mimi nilikuwa bado ni sijawa na nguvu sana. Ile mechi ilikuwa kwangu ni ngumu sana. Pamoja nilikuwa ni dakika chache ambazo zilizokuwa namba 7.
Ulicheza namba ngapi? Hiyo hiyo 11, namba 7. Kwa hiyo ulikuwa unakutana na Deo Mkuki. Simba alikuwa nani beki tatu wao?
Alikuwepo Deo Mkuki.
Deo Mkuki. Deo alikuwa beki mzuri lakini alikuwa anapitika, alikushinda kumpita.
Kwa sababu na mimi bado nilikuwa
Alafu alikuwa mstaarabu sana Deo, unajua katika mabeki wakati huo walikuwa wakatili wakatili kidogo, lakini Deo alikuwa mstaarabu sana.
sikuwa na confidence, ndio kilichoniangusha.
Aha. Sawa sawa.
Nilikuwa bado ninatetemeka kwa sababu ugeni, afu mechi kubwa, uwanja umetapika wa Mwanza, hakuna hata sehemu ya kucheza.
Ulimaliza ama walikutoa?
Niliingia
Ah, ulitokea benchi kipindi cha pili.
kipindi cha pili.
Matokeo yalikuwaje hiyo mechi?
Nakumbuka tulifungwa goli 1.
Goli 1-0. Kutoka hapo ilikuchukua muda gani kupangwa tena?
Kutoka hapo nilichukua karibuni hata miezi 6.
Wasema mtoto bado huyu.
Yaani miezi 6 kwa kipindi kile timu ile ilikuwa imesheheni, nilipotea hata kwenye mazoezi ulikuwa huwezi kupata nafasi ya kucheza.
Samahani, hata mazoezini upate nafasi ya kucheza.
Hata mazoezini upate nafasi ya kucheza.
Kwamba wanapangwa 11 huku 11, wewe unakaa benchi.
Watu wanafikiria na sabu inafanyika
Na sababu zinafanyika wewe hauingii.
hauingii.
Do, hiyo Pamba ilikuwa sio mchezo.
Na sio kusema tena ni siku moja, miezi 6.
Kwa hiyo unakuwa unafanya nini sasa labda mazoezini?
Yaani mimi mazoezi tunafanya yale mazoezi ya kawaida.
Yapi hayo?
Haya mazoezi ambayo ni ya kawaida, labda mnaweza kufanya warm up, mkazunguka uwanja, kama ilikuwa ni round ngapi zimepangwa mtafanya, akija mazoezi madogo madogo mnafanya.
Kuchezea mpira hivi na nini, mbinu mbinu.
Maelekezo mengine madogo madogo, mbinu mbinu.
Ile mechi mazoezi ndiki ikianza naambiwa mtoto nenda kakae pale utuangalizie mipira yetu.
Ndiki ikianza wewe unaenda ukae inafanyika sabu uingii.
Uingii. Ulikuwa unajisikiaje?
Yaani kwa sababu na mimi nilikuwa kipindi kile nimepoteza kila kitu. Nilikuwa na roho inaniuma, lakini nitafanyaje?
Kwa imani zenu nyinyi watu huko au kuhisi labda
Kwa watu walikuwa wanatazama, kwa watu wengine mtu anakufuata kabisa anakuambia bwana, wewe vipi bwana? Nenda nawe kwenu, tafuta mtu. Namna hiyo,
Misumari hiyo.
Mpaka ilifikia kuna siku huyu ambaye alinichorea mimi mguuni kuniambia mguu Simba mguu Yanga.
Abdalla Ngara.
Aliniambia hivi, wewe unasubiri nini hapa? Kwa nini usiondoke ukaenda kwenu tu? Watu wengine king'ang'anizi kweli. Wewe kwa nini usiondoke?
Ala. Meneja alikuwa ni mfadhili wa timu, alikuwa mfadhili.
Yeye alikuwa ni mfadhili wa timu. Kuna safari moja nakumbuka tulikuwa timu ipo Shinyanga. Imerudi ikapita Shinyanga, ilikuwa icheze mechi kule. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao walikuwepo huku walirudi.
Hawakusafiri ama hawakurudi tena?
Yaani walisafiri afu wakarudi njiani. Kwa hiyo wale wakawa wanatakiwa waende kwenye timu kufanya kule mazoezi kama siku mbili tatu ili warudi pale Mwanza. Tulikuwa tunacheza mechi na Pan Africa. Na mechi hiyo ndio ilikuwa tunalazimisha lazima timu ishinde tucheze tupate nafasi ya ligi ya Muungano.
Ligi ya Muungano.
Hasa kwenye nafasi ile siku ile ambayo tunasafiri asubuhi na wenzangu kwenda Shinyanga, tukatoka na wale wenzangu kwenda kwa yule mfadhili pale, inabidi sasa watu mpite pale mjichekeshe chekeshe angalau mpewe hata ili muende kule kwenye.
Mpate chochote mwende.
Sasa nilipokwenda pale na wale wenzangu, aka hivyo viongozi wana akili kweli? Yaani na wewe wanakupeleka huku kwa nini? Wana hela za kuchezea Wana hela za kuchezea.
Abdalla Ngara.
Yaani na wewe unapelekwa Shinyanga unafuata nini?
Ukafanya nini?
Yaani nitamani ardhi ipasuke niingie chini asinione.
Wallahi mitihani.
Nitamani ardhi ipasuke niingie chini asinione.
Ulikuwa mdogo kweli kweli.
Niko na kina mama Mkami pale. Yaani kajibaraguza baraguza ikabidi nitoke nje tu. Ikabidi jamaa akawakatia hela wale wenzangu pale.
Ikawaje?
Wakatoka nje pale, wewe usimsikize na wenyewe pale wenzio zakatiwa na mimi wakanigaia.
Wakakugaia. Walikugaia wao, sio kama alitoa yeye kwa ajili yako.
Na wao sio yeye tena, wakanigaia wao. Tukaondoka tukaenda mpaka Shinyanga. Tulipofika Shinyanga tukafanya mazoezi pale. Tukarudi. Lakini kabla ya kurudi kuna mchezaji mwenzangu aliniambia, jamani, imepigwa simu hapa. Kocha anaambiwa kufanyisha mazoezi hii mechi ambayo tunarudi huku ucheze mwanzo mwisho.
Kaambiwa na nani?
Akaambiwa na viongozi Mwanza. Wakati sisi tuko Shinyanga. Kwa hiyo kaambiwa na viongozi Mwanza. Aliniambia Charles Dionis.
Charles Dionis. Dionis Charles.
Akaniambia bana, viongozi wamepiga simu hapa, inatakiwa wewe tukirudi Mwanza ucheze mechi. Na ucheze, ukishindwa wewe upewe safari uondoke, kwa sababu haina maana ya kuendelea kukaa na wewe.
Bye bye. Kukaa na wewe.
Wakati huo mimi timu ilikuwa ikikaribia kuja, na mimi huwa najiweka kempu mazoezi, nafanya mazoezi nini, kwa sababu kipindi kile timu ikisafiri mechi 4 ni mwezi, kwa sababu mechi ni Jumamosi mpaka Jumamosi. Kwa hiyo mimi ikikaribia kama wiki moja kurudi, na mimi najiandaa. Nafanya mazoezi, napanda milima nini, wakija wananikuta niko fiti kama wao. Pamoja na kuwa sichezi mazoezini na nini, lakini nakuwa niko fiti. Sasa hivyo kwa ile inakaribia kuja, nikawa nimefanya mazoezi kama kawaida. Baada ya pale tulivyokwenda kule Shinyanga, tukafanya yale mazoezi, tulivyorudi ikapangwa listi. Siku hiyo ndugu yangu, kama ni mtu mwingine unaweza kusema basi mimi sichezi. Niacheni tu basi mimi sichezi. Kwa sababu mwalimu alitangaza listi ya timu. Kila mtu anampa majukumu yake, wewe utacheza hivi, wewe utacheza hivi, wewe utacheza hivi. Nilipofika jina langu mimi alinitaja tu Ballo. Namba 7 utacheza Ballo.
Au kupewa majukumu yoyote.
Sikupewa majukumu yoyote.
Unapewa unapangwa, unaambia bwana wewe goalkeeper leo hivi na hivi, leo beki hivi na hivi, leo hivi, usivuke hivi na hivi.
Na wewe ufanye hivi, wewe ufanye.
Ila wewe
Mimi nimetajwa tu Ballo.
Ballo yani huyu naye bwana.
Afu hamna maelezo mengine, akapatwa namba 8, akapewa maelekezo, namba 9 maelekezo. Tulivyotoka pale kwenye kikao nikamfuata. Maana listi si timu yetu kwa inatangazwa asubuhi saa 12 tu asubuhi. So saa 7 saa 8, saa 12 mnaamka mnakimbia kimbia pale nje, mkimaliza mnaitwa ndani, kocha anatangaza listi. Kwa hiyo pale bwana nilivyoambiwa vile, baadaye tu nikamfuata Rajabu Msoma. Nikamwambia bwana,
Kwanza Mungu ampumzishe kwa amani bwana, midfield wa mpira.
Nikamwambia kwanza vipi sasa? Bwana umesikia taarifa huko? Taarifa ipi? Nikamwambia wewe umesikia nyesi mmepewa majukumu yenu yote. Mimi umesikia nimepewa jukumu lolote? Hapana. Sasa mimi nakupa jukumu langu. Nikikupa mpira wangu niwekee kwenye njia. Ukinipa pasi nikikurudishia niwekee kwenye njia.
Yaani 1 2 hizo papu ichomekwe.
Yaani mimi akinipa tu nikimrudishia niwekee kwenye njia. Basi nifanya,
Kwa nini ulimfuata Kwaza? Da.
yeye ndo midfield wangu namba 8.
Ndio.
Lakini kuna mtu huku chini mnacheza naye kwenye flank moja fullback, naye pia angekuwa na uwezo wa kutanguliza mipira.
Mimi sikuzungumza na yule.
Ambaye alikuwa ni nani?
Alikuwepo kama sikumbuka alikuwa Saleh Mohamed.
Saleh Mohamed.
Basi yule hata sikuzungumza naye, mimi nilizungumza na huyu kwa mbele yangu, midfield wangu. Nikamwambia mwana, chochote kitakachokuja mimi nikikupa pasi yote utakayonipa usinipe mguuni. Ukinipa mguuni nitakurudishia niweke njiani. Basi nakumbuka nilichukua kama dakika 10 hivi. Nilikuwa nishasababisha goli 2. Na fullback niloanza naye alitolewa akaingizwa mwingine. Na mechi na Pani.
Mechi na Pani hiyo. Alikuwa nani fullback hiyo? Mwaka 94 Pani bado inao wakina Kaunda.
Fullback alikuwa ni Nurdin Kasabalala.
Sio Kaunda Mwakitu, Nurdin Kasabalala. Sawa sawa.
Alitolewa yule akaingizwa mwingine.
Nani sasa uliingia? Sio Kaunda huyo. Kaunda wa Kitope.
Sikumbuki alikuwa ni nani.
Hiyo pale wakati kina Bakari Malima bado wapo.
Alitolewa. Pale katikati kulikuwa kuna Habibu Kondo na Bakari.
Na Bakari. Panga pangua Bakari Malima na Habibu nani?
Alikuwepo David Rogers. David Rogers.
David Rogers ambaye alikuwa Pamba kabla.
Yule wa ushirika.
Mweupe hivi.
Ndio alikuwepo pale. Kama sikosea David Rogers na Habibu Kondo ndio alikuwepo pale katikati. Nakumbuka dakika 15 ishababisha goli 2. Hata zikufika 15, kama dakika 10 au 8 ishasababisha goli 2.
Unampa kwanza na kwenye njia unachomoka kama kiberenge.
Na pale ndio ilikuwa inatakiwa timu lazima ishinde mechi ile.
Hivi kwa nini kwa nini watu wa Kigoma mnakimbia sana? Sasa samahani, kwa sababu nakumbuka Edibili naye alikuwa hivyo hivyo, Saidi Maulidi naye ni hivyo hivyo. Mungu amtuka amani, haya Akilimali naye alikuwa ni hivyo hivyo, na wewe lakini hata Nteze pia. Nini siri watu wa Kigoma kuwa na kasi na
Unajua kwenye mpira watu wengi huwa wanashindwa kujitambua. Unatakiwa uangalie wewe silaha yako ni ipi. Na ndio wengi unakuta sasa hivi anashindwa kucheza kwa sababu hajui silaha yake ni ipi kwenye mpira. Kama mimi nilijiangalia nguvu sina. Kila nikimpiga mtu chenga naweka mwili. Na alosababisha sana niwe nakimbia sana ni Pasco Mayala.
Ndio.
Kwa sababu mazoezini yule jamaa nilikuwa nikimpindua tu akishakuwekea mkono hapo upite.
Konga kwa bonge la mtu bwana yule mtu.
Sasa yule ndo alizidi kuniongeza kasi. Nilikuwa na kasi toka zamani, lakini yule alizidi kunisababishia niongeze ufundi zaidi.
Kwa na nguvu.
Kwa sababu mazoezini nilikuwa sipati raha.
Ndio. Yule nilikuwa namkubali sana bwana.
Kwa sababu siku ambayo nikipangwa mimi, yani ukimpindua tu akishakuwekea mkono hapa basi upite.
Afu alikuwa na tani nzuri sana Pasco. Kwa ujumla Pamba ile defense yao ile wakati ule kina Pasco kina Jemin. Of course ilikuwa new generation lakini da ilikuwa na mafundi.
Wile Spiriani.
Sawa. Hiyo mechi iliishaje na wewe ulifanya nini zaidi ya hilo?
Hii mechi tulishinda goli 3.
Tatu mnapiga Pan Afrika pale.
Na ikawa ni kama tayari sisi tumesha qualify kwenda kwenye ligi ya Muungano.
Na baada ya hapo kilichofuata kuhusu wewe uliendelea kupangwa ama ilikuwa tena kulishalishia?
Kilichofuata, yani ile jezi yangu nilokuwa navaa namba, nilovaa mechi ile namba 8 haikuvaliwa na mtu tena.
Mpaka unaondoka Pamba.
Yaani nakumbuka ile jezi imevaliwa mimi nilipovunjika mguu.
Aha. Tutakwenda huko kwenye kuvunjika mguu. Tutafika. Hebu wakati unacheza Pamba pale, nataka unitajie mechi ambayo ulicheza pale Pamba hautaisahau kabisa, ni ipi?
Nakumbuka kuna mechi ambayo tulicheza na Yanga mpaka half time tulikuwa tumeshafunga goli 2-bila kule.
Hapa kule.
Ambao nadhani unaweza kuwa unaona kwenye ile nani clip yangu pale inaonyesha nimeruka maji, nilikuwa nacheza na Ken Mkapa. Ile mechi ilikuwa tayari tulishafungwa 2-2. Kwa hiyo tunarudi uwanjani, najua wachezaji watu tunataniana sana. Sasa Nico Bambaga kipindi kile sasa ndio alikuwa ametokea Pamba kaenda Yanga. Akawa anatuambia, nyie hamtuwezi. Yaani hizi mbili tukirudi tuna mbili zingine. Lakini sasa ile tunarudi tena uwanjani. Yeye kwa sababu alikuwa anawajua watu ambao tulikuwa tunatumia tumia pale wa Pamba.
Picha yenyewe ndio hii hapa. Yale maji yanaruka kwa sababu gani?
Ni uwanja ulikuwa umejaa maji.
Chakula mbili huko na Ken Mkapa pale.
Na hapo nilikuwa naelekea kwenye nyavu, mpira ulikuwa kwenye nani?
Kwenye?
Kwenye maji.
Da! Sawa.
Kwa hiyo Niko anatuambiaje? Wale wababu wakisukuma noma. Tumesahau maji ambayo tuliambiwa tunayo half time. Kweli noma. Kurudi kweli tukarudisha goli zile mbili.
Sijajua Amesema mmesahau?
Yaani wao kuna maji ambayo walitakiwa half time wanawe. Kwa hiyo yale maji wameyasahau.
Wamesahau wapi?
Wameyasahau, unaona klabu walipotokea hotelini.
Hotelini, sio klabu walipofikia huko Nsimbo sijui.
Wameyasahau.
Do,
Kwa hiyo wamefika pale half time ile. Tunarudi kipindi cha pili anaanza kutuambia, wale mababu noma mpaka maji tumesahau. Kwa hiyo tunarudi pale kwa hiyo tunapiga mbili na
Mkatoka draw 2-2.
tukatoka draw 2-2.
Aha, sasa sikio kikosi chake kwamba kilikuwaje, golini alikaa nani?
Kikosi cha Pamba. Maana tulikuwa na makipa watatu ambao walikuwa watabiliki. Zikiri Mchumila, Madata Lubigisa na Polo Chungula. Kwa hiyo
Kuna mmoja pamoja kwa mweupe hivi Pamba.
huyo alikuwa Polo Chungula.
Hapana, sio Popo namfahamu. Kuna mwingine mdogo mdogo. Tutafika huko kwenye hizo picha baadaye tutajaribu kuzifafanua.
Yule kama Mwarabu. Yule alikuwa ni striker. Alitokaga timu ya Shinyanga. Lakini sasa yeye ilikuwa ni kipindi kile tunacheza ligi ya Muungano. Kuna Polo Chungula aliondoka akaenda Marekani. Alafu kulikuwa na nani goalkeeper huyu Madata Lubigisa. Walikuwa uzana kidogo na viongozi, akawa hayupo, wamemsuspend kidogo.
Amesusa.
Kwa hiyo sasa huyu bwana akabakia Zikiri peke yake.
Kabakia Dhikiri.
Kwa hiyo huyu bwana alikuwa na idea kidogo ya goalkeeping.
Aha, okay. Alikuwa nani?
Huyu alikuwa anaitwa nani limenitoka kidogo. Alikuwa ni Mwarabu wa Shinyanga.
Sawa. Nitajie Pamba yani ile ambayo yani first 11 kali sana ya Pamba kipindi chote ile ambayo ilikuwa wanamwanza wanaimba bwana kesho tuna mechi pana wanaitaja, lakini na wewe ukiwemo kwenye hiyo first 11.
First 11 yetu ilikuwa namba 1 Polo sana ilikuwa ni Zikiri.
Paul Chungula.
Zikiri Mchumila.
Baada ya Paul kuondoka. Okay.
Zikiri Mchumila, namba 2 Salim Mohamed, Alphonse Modesti,
Namba 2, namba 3 Pamba Moto Sapi, namba 4,
namba 4 Wile Cyprian na Jemini Kiza, namba 6 Maumkami,
namba 5 Jermaine Kiza, namba 6 Ball Dancer, namba 7,
namba 7 Hussein Balo, Rajabu Msoma,
namba 8 Kwaza, namba 9,
Clement Kabuka, Bita Joni,
namba 10 Peter John Musiba, 11
George Gole.
George Gole bwana mkulima. Hapo watu hawatoki hapo.
Yaani hapo wewe ujipange.
Starehe hiyo bwana. Hebu rudia bwana kwa faida wana Mwanza bwana. Dhikiri Mchumila golini, namba 2 Salim Mohamed, 3 Alphonse Modesti, 4,
Alphonse Wile Cyprian, Jemin Kiza, Mao Mkami, Hussein Balo, Rajabu Msoma, Clement Kabuka, Bita John, George Gole.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Wapi Damian Senga Senga hapo? Damian Senga Senga yuko wapi hapo?
Alikuwa bado ana
Watu wazima kama kina Hamza wamesema walirudi, kina Kitwana walirudi, wako wapi hapo?
hapo kwenye kikosi hichi walikuwa wanapata nafasi za kuingia au wanaweza wakaanza wakatoka.
Wanaweza kuingia na kutoka. Sawa sawa. Katika kipindi chako chote cha kucheza Pamba, uliwahi kuwafunga Simba au Yanga?
Hapana.
Ukuwahi? Kwa ulikuwa ni mpishi tu.
Sikuwahi. Mimi nilikuwa kwanza nachukilia mimi nimpe mtu afunge. Na nilikuwa nampa goli nyingi sana Clement.
Sawa. Clement Kabuka. Kumempa sana jina.
Yaani ilikuwa katika
Anakumbuka mchango wako lakini
yeye mwenyewe kuna siku tumekutana aliwahi kuniambia, bana mimi nimecheza kote kunipeleka, nimeenda majaribio Ulaya nini, lakini katika watu ambao walikuwa wananichezesha, anasema sikuwahi kupata sehemu yoyote, sikuwahi kupata mtu ananichezesha kama wewe.
Wewe bwana.
Tulikutana kwenye veterani.
Sawa, sasa ukiwa pale Pamba, kocha Mbrazil Clovis de Oliveira alikuitaga Taifa Stars nafikiri mwaka 95 hivi. Lakini haukujiunga na timu. Ilikuwaje?
Ilikuwa wakati anamenichagua mimi, wakati huo mechi ambayo tumetoka kucheza hapa na Yanga, nilikuwa nimevunjika mguu.
Ilikuwaje ukavunjika mguu?
Ile mechi tulivyoanza mpira, Yanga walitufunga goli. Walivyotufunga goli, hazikupita hata dakika mbili, ule mpira ulikuwa katikati tu. Mimi nikaenda nikapiga pasi kali sana, nilimpitisha Bita John. Yaani katika pasi ambazo nimewahi kupiga, sijawahi kupiga pasi kama hiyo. Kwa sababu ule mpira niliwaandaa mabeki kama nataka kupiga katika, kutaka kupiga pasi pembeni. Sasa wale mabeki wakatanuka.
Walivyotanuka Bita akapita pale katikati. Sasa mimi na mimi yeye wakati anapita katikati mimi nikapiga kofi ule mpira. Ukapita katikati yake na wale mabeki. Wakiwa wale mabeki mmoja anakimbia huku mwingine anakimbia huku. Yeye peke yake katikati nikampitishia mpira katikati. Akaenda akafunga goli la kusawazisha.
La kusawazisha. Baada ya hapo?
Baada ya hapo kipindi cha pili mimi nikiwa na tayari wameshatufunga goli la pili. Mimi nataka kufunga goli la kusawazisha. Imepigwa pasi, imedunda, hasa kipa anakuja. Nakumbuka alikuwa Joshua Kilale.
Joshua Kilale.
Wakati Joshua yule anakuja spidi, aishapotea na yeye kwa sababu ya kuwa hakutakiwa kutoka, kwa sababu mimi bado niko nje ya 18. Sasa wakati mimi nataka kurobu ule mpira ili nimfunge kwa juu. Alikotokea Ruben hata sikujua. Akapiga ile kama vile anapiga munda. Basi mimi hapo hapo.
Chini.
Afu hata refa akupiga filimbi.
Kawaida yao Yanga.
Yaani mpaka mpira umeenda mbali kule, umetoka, ndio ukasimamishwa mpira, mimi nikaja nikabebwa nikatolewa nje.
Ah, maskini, pole sana. Hayo maumivu alikaa muda gani?
Nakumbuka nikaa karibuni nusu msimu.
Ndio. Ruben yeye mwenyewe alijaribu hata baada ya mechi au wakati wa mechi kukupa pole hivi?
Tulikuja kuonana wakati mwingine tena.
Alikupa pole lakini. Hivi kwenye mpira mnapochapana chapana uoga hamjui kama mtaumizana?
Unajua tena pale damu inakuwa imebadilika tena na sura ya kazi.
Lakini kwenye mechi ya ushindi hata wewe sikuwa unachapa ndugu yangu.
Kwa sababu mimi nilikuwa si mchezaji kwanza ambaye sikubali kuchapwa. Mimi ukinichapa ujiandae.
Ujiandae, naona alipiza kisasi. Sawa. Na ndio kipindi hicho hicho Simba wanakufuata wanakusajili.
Kwa
Ndio ulikuwa msimu wako wa pili huo.
huu msimu ambao ulivunjika ndio ulikuwa msimu wangu wa pili.
Na ndio msimu baada ya msimu huo ndio kaenda Simba. Sasa Simba wenyewe walikata shilingi ngapi pale?
Kwa kweli ingekuwa labda kusema kuwadai ningewadai.
Kivipi?
Kwa sababu pesa ambayo nilopewa mimi ilikuwa ni ya mafungu mafungu na wala haikukamilika. Hivi ni vitu
Walikuahidi kukupa shilingi ngapi?
kipindi kile naona ilikuwa kama 500,000 hivi.
Waliahidi 500,000. Na wakakupa mafungu mangapi?
Yaani kwenye ile hela ilikuwa kukamilika kwa sababu mtoaji mwenyewe alikuwa ni Kassim Dewji.
Basi bwana, ishi hapo bwana. Usitaki majina ya watu, sema tu Simba ile ni taasisi. Chupli chupli.
Yaani ningeona kama ni kuwadai ningewadai.
Wale hiyo wewe, hiyo taasisi usijali.
Unawadai
Kama una madai yako utaandika barua. Murtaza Mangungu yuko pale, Salum Abdalla yupo taasisi, watakulipa.
Sisi si kwa sababu vitu vyenyewe tulikuwa tunafanya tu kwa mapenzi tu. Sio sema tulikuwa tunacheza mpira tu labda wakulazimishe tu lazima upate. Kwa sasa hivi ndio wao wanakuja kwa sababu ya nini, ndio maana hata uwezo wenyewe unakuwa ni wa kawaida tu. Kwa sababu ni watu wanakuja kwa ajili ya pesa.
Sawa. Yanga ulisema walikufuatilia wakati uko Morogoro. Walivyokuwa Pamba hawajawahi kukufuatilia tena?
Kwanza mimi safari yangu ya kuja kusajili Simba, mimi kuja Dar es Salaam nililetwa na Yanga. Nililetwa na Yanga, tawi la Yanga Mwanza. Kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Kaguna ambaye ndio alikuwa alinisafirisha kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam.
Kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na Yanga.
Hata kipindi ninaondoka Mwanza kuna watu walizuia kabisa mimi nisiondoke Mwanza. Safari ilikuwa kama leo, ikabidi kila sehemu unayotaka kwenda unaambia kule kuna watu wanazuia wewe hata gari usipande.
Du. Watu gani hao sasa? Sasa?
Yaani watu wa Pamba.
Wa Pamba. Na Pamba ilikuwa tawi la Simba.
Kwa sababu mimi pale Mwanza nakumbuka msimu mzima nilokaa nilikuwa napata pesa kutoka Yanga, napata pesa kutoka Simba. Kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Yutan Mwindi.
Yuta namjua Muhindi kule, kama unaenda Nyamirongo sijui Sekotule hospitali.
Mlemavu,
Hivi bado ipo Yutan zile?
sikumbuki.
Maana tulikuwa tunakula ice cream nzuri Yutan na Salmakoni.
Basi yule mimi nilikuwa kila wiki naenda kuchukua hela ya matumizi.
Unavuta. Huyo sasa alikuwa ni wa Simba wa Yanga.
Huyo wa Simba.
Na Yanga nani alikuwa anakata?
Alikuwa Kaguna ndio.
Kaguna. Sasa Ballo, ukiwa unachukua hela kutoka Simba, kutoka Yanga wakati unacheza Pamba, wewe ndo mwana hata Simba na Yanga walikuwa wafungi wewe.
Sio hivyo, yani ni watu ambao walikuwa wananihudumia ili walikuwa wananihudumia ili niende kwenye timu zao.
Hiyo ni indirect rushwa hiyo mlikuwa mnapokea. Hiyo mambo unaambiwa siku hizi ndio fair competition. Yameanza siku nyingi kumbe ya mambo.
Ni mambo ya kawaida tu.
Sawa, vizuri sana. Yanga sasa wamekuleta mpaka Dar es Salaam. Unajua unakwenda Yanga, lakini ulizuiliwa zuiliwa, uliwezaje sasa kuondoka? Ulitumia mbinu zipi kuondoka?
Mimi nikiwa nipo tayari wameniweka hotelini, nikiwa na Hapa Dar es Salaam.
Kule Mwanza. Umesema kule Mwanza ulikuwa unazuiliwa kila sehemu, wanakufanyia mizengo usiondoke, mabasi unaambiwa yamejaa, treni.
Sasa siku ambayo wale walikuwa hawana taarifa, mimi ndo niliondoka.
Aha, baada ya kuzuia zuia lakini. Na ulivyoondoka kufika Dar es Salaam,
Nilifika Dar es Salaam nikaenda pale klabuni Yanga.
makao makuu kabisa ya
Nikapata mtu pale akanileta kwa mwenyekiti mzee nani huyu?
Matunda. Alikuwa Katundu, Jabir Katundu.
Hapana. Jabir Katundu. Nikaenda mpaka nyumbani kwake pale.
Ilala pale.
Nikakutana na wachezaji wengine hiyo walikuwa wametoka, nakumbuka walikuwa wametoka nani Uganda, kulikuwa Afrika Mashariki ile, walikuwa wametoka kule kama sikosea. Nikakutana nao pale. Kwa hiyo uchangamfu niliopata kwa wachezaji wengine pale, kwa hiyo Tigana Mulumba nilikutana nao pale. Kwa hiyo tukaongea ongea pale. Kwa hiyo pale nikachukuliwa nikapelekwa, kuna hoteli moja iko Ilala pale pale Annex. Nikapelekwa pale nikapumzika pale, nikawa nimepewa pesa ya matumizi ya siku mbili tatu pale. Kwa hiyo lakini kwa sababu mimi nilikuwa ni sana ile roho haipo sana.
Ulikuwa unapenda Simba.
Mapenzi yale. Lakini sasa hapo nilikuwa na namba za simu za Kassim Dewji.
Ulipata wapi?
Kipindi nimevunjika mguu, Kassim Dewji ndiye alinihudumia mpaka na kunisafirisha kunipeleka Mwanza.
Aha. Okay. Wakati huko hapa na nani? Kassim Dewji alikufuata, walikukuta wapi hadi akuhudumia? Mechi ilikuwa ni ya Yanga na Pamba.
Yaani siku ile mechi ilivyovunjika mimi, yeye ndo aliniweka kwenye gari yake nikaondoka naye kunipeleka Aga Khan.
Aha, ali maskini mwana michezo mzuri sana Kassim. Kwa alikupakia kwenye gari yake. Unakumbuka kwa gari gani?
Ilikuwa ni kama ilikuwa ni taksi lakini
Taksi vipi bwana? Taksi ni gari usajiliwa kwa ajili ya kutoa huduma za usafirishaji wa abiria. Sema gari ndogo.
yaani tuseme ilikuwa gari ndogo.
Sawa bwana. Gari ndogo ikakuchukua ikakupeleka hospitali gani? Hospitali sana Aga Khan.
Aga Khan.
Kwa hiyo ulipata huduma nzuri sana wakati huo.
Nenda Aga Khan. Nikapata huduma pale, wakanichukua wakanirudisha hotelini tulipokuwa tumefikia na timu. Nakumbuka mimi niliondoka tofauti na wenzangu. Niliondoka
Kabla ya hiyo mechi na Yanga, Simba wakuja kuhamasisha kidogo mwakazie Yanga.
hapana.
Ila walifurahishwa na kazi yenu ndio maana wakakuchukua wakakuhudumia vizuri.
Yaani tuseme Simba mimi walikuwa wananifuatilia.
Aha. Kwa hiyo ilikuwa ni movement za kufuatilia. Okay.
Kwa hiyo hata wao walisikitika sana mechi ile nilivyoumia.
Ulipoumia. Ndio maana akaenda kutibu. Na Simba wana sifa ya kutibu wachezaji. Hata Dua Said walimsajili akiwa majeruhi, walimtibu. Sawa. Kassim amekutibu. Kwa hiyo ulivyokuwa umeletwa na Yanga hapa Dar es Salaam na wewe unasema mimi bwana na kamoyo ka Simba Simba, ukakumbuka na namba ya Kassim Dewji.
Nilitaka kulipa fadhila tena.
Unataka kulipa fadhila Simba.
Na ndio maana mimi hata walichonipa mimi sikuwa na kijali.
Sasa ushaletwa Dar es Salaam na Yanga, ushakutana na watu wa Yanga, unasubiri kusaini. Iko aje sasa? Kipi kikufanya ukabadilisha mawazo ukaamua kuwatafuta Simba?
Yaani Yanga wamenilaza pale. Lakini muda ambao nilikuwa nimekaa pale sikuwa na mawasiliano mengine tena. Na alikuja mtu kunifuata, alivyonikuta nimelala akaondoka.
Subiri kidogo. Ulikuwa umekaa hotelini, wanakulipia wao, hela ya kula wanakupa. Si ndio? Hakuwa kupata shida ya malazi wala chakula. Na msimu ulikuwa watu wameanza mazoezi hao bado.
Ilikuwa ni bado mimi pale nimekaa siku moja tu, siku ya pili ndo nikaondoka.
Ah, kwa hiyo wewe mwenyewe ulitua sababu uliamua tu kuwageuka Yanga. Sema hivi.
Hapana, yani kiasi kwamba unajua kuna kitu ambacho unaweza kawa wewe mwenyewe nafsi inakusuta.
Aha.
Unakwenda tu yamkini kama vile
Unakuwa na Simba walikutibu ulipoumia. Ndio.
yani kiasi kwamba ulikuwa umekwenda tu kwa sababu bado hujajua utakwenda wapi. Yani kiasi kwamba sasa huyu kama akatokea, mimi nitakwenda kwa sababu kazi yangu, nitafanya kazi yangu. Kwa sababu hata mimi
Sawa, ulipompigia simu Kassim akasemaje?
akaniambia bwana wewe tunakutafuta Mwanza nzima tukuone uko wapi? Nikamwambia mimi nipo Dar es Salaam. Akanambia njoo hapa Malapa Inn.
Mara paini.
Kwa hiyo nilipofika pale Malapa Inn, aliniambia tu ukifika Malapa Inn kunja kona ya kwenye hoteli ya Malapa Inn, nyoosha mtaa huo moja kwa moja. Nyumba ya kulia kwako nyumba kama ya tatu hivi. Nilipokwenda nilipofika pale nikagonga, akatoka yeye.
Alikuwa anakaa Buguruni.
Malapa ile ya nani ya
Malapa si iko Buguruni?
Malapa ile nani hoteli ya Malapa ile Mnazi Mmoja.
Iko wapi? Ah, Mnazi Mmoja. Okay.
Kwa hiyo pale akanichukua, akanipa pesa, akaniambia nenda kachukue vitu vyako uhamie hapa. Kwa hiyo nikachukua vitu vyangu nikahamia Malapa Inn pale.
Kwenye hiyo hoteli.
Kwa Yanga ndio historia ikawa imeishia hapo. Sawa. Baada ya kujiunga na Simba mambo yalikuwaje kwa ujumla pale Simba?
Nilivyojiunga na Simba ndio tulikuwa tunacheza ile Afrika Mashariki ambayo tulichukua kombe.
Okay. Kuna brother ananikumbusha hapa, Abdallah Idrisa Majura. Kuna tukio moja ilitokeaga huko Simba pale, sijui ilikuwa ni mechi ipi. Ulifunga goli ukavua bukta ukatoka mwanangu ile kama Morrison. Ilikuwa mechi gani hiyo?
Hiyo ilikuwa ni mechi na Tukuyu Stars.
Na Tukuyu Stars ya Mbeya Manyamba.
Na mechi ile sisi ndio ilitupa nafasi moja kwa moja ya kucheza ligi ya Muungano. Tulivyowafunga wale Tukuyu tukawa tumepata nafasi moja kwa moja kucheza ligi ya.
Kwa mwanangu ile mizuka ukatupa huko.
Kwanza mechi ile yani ni mechi na yenyewe labda naweza nikasema na mimi lazima niiweke kwenye historia yangu.
Ndio.
Kwa sababu hata mimi nafasi yangu kwenye kucheza Simba ilikuwa nafasi ni finyu. Kuna vitu vingine unatakiwa uviweke wazi useme ukweli. Nafasi yangu mimi ilikuwa ni finyu kwenye kucheza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mechi ile ilivyotokea ilikuwa hakuna jinsi. Mwalimu atake asitake, mimi lazima nicheze tena mwanzo mwisho. Kwa sababu wachezaji tulikuwa 12. 11 wanaanza ndani na alikuwepo nje ni golikipa mmoja.
Wengine walienda wapi?
Walikuwa watu wanakimbia mechi.
Kivipi?
Tunaweza tukacheza mechi pale labda tumeshinda goli moja na kuja narudishwa jioni watu wanatukana nini.
Nakumbuka Simba ile tia tia maji. Kocha alikuwa marehemu Kajole, Athman Juma Kalomba.
Tulikuwa na Asman Juma.
Alikuwa pamoja na Kajole lakini.
Kitu kama hiyo tulikuwa na Salum Madadi.
Salum Madadi.
Tulikuwa na Salum Madadi. Sasa kwa hiyo kwenye listi ile inavyopangwa, kwanza ilikuwa listi ile imeshapangwa yule Samanofu acheze ndani, Nemes akae golikipa.
Du.
Tukiwa uwanjani akatokea kama sikosei ni Alisuftigana au nani Juma Amiri, mmoja hapo alitokea.
Juma Amiri.
Alipotokea ikabidi aanze yeye sasa. Yule tena wakabadilisha, Isamanofu alikuwa aanze ndani, akaenda golini,
Nemes akaanzia benchi.
akaanzia benchi. Kwa hiyo sisi kwenye hesabu pale tulikuwa tuna golikipa tu.
Kwa mwanangu kawekwa uwanjani siku ile.
Kwa hiyo kama lazima utake usitake wewe utanitoaje sasa au utaniambiaje nisianze? Na nimecheza nikawa nimeumia, nimetoka nje nimefungwa bandeji, nikarudi tena. Haina jinsi, hata kama nimeumia nicheze tu.
Ndio.
Ndio
Ulifunga goli ukiwa umeumia au kabla ya kuumia?
nikiwa nimeumia
I say. Upande wa kule kaskazini ndo upande ni opposite na ulipo uwanja wa Taifa mpya.
upande wa kulia huko. Kwa hiyo
Ulifungia upande wa
ulipo uwanja wa Taifa mpya goli hilo hapo.
ndio ulipofungia kule, afu ukatoka ukakimbia kwenye kama geti kubwa hivi lile geti la magari lile la ma VIP, ukakivua kibukta.
Unajua kuna vitu
Unajua nani aliokota ile bukta?
ile bukta sikuwahi kuivua kabisa. Na alikuwa anailazimisha ile bukta ivuke zaidi ilikuwa ni Dua Saidi.
Aya, hivi Dua ni mzima kweli.
Yaani anaing'ang'ania niivue sasa.
Sasa hivi huyu Dua huyu sasa alikuwa anataka kuvua bukta kabisa ili iweje?
Yaani mimi nilivyoishusha ile, yeye akawa anaing'ang'ania sasa kuishusha kabisa.
Itoke kabisa.
Itoke kabisa.
Dua, yani Dua huyu. Lakini ukaizuia.
Nikaizuia, nikaivaa tena. Nikaendelea.
Ulivyorudi ukapewa kadi nyekundu.
Nipewa kadi ya njano.
Sio nyekundu.
Sio nyekundu, niliendelea na mchezo.
Sawa sawa. Kwa ujumla maisha yako Simba yalikuwaje?
Maisha ya Simba yalikuwa ya kawaida tu, ambayo najua tena kama vile kwa sababu tulikuwa sisi kipindi kile hatuna kusema labda kuna sehemu ambayo labda mnasema mnalipwa mshahara. Kwa hiyo mategemeo yetu sisi yalikuwa ni get collection.
Mapato ya milangoni. Mteza John ulipishana naye Pamba, lakini Simba mlikaa naye kidogo msimu mmoja.
Simba nilikaa naye kidogo, hakumaliza msimu.
Ya kumaliza msimu akaenda zake South Africa, kwa Stars.
Akaenda South Africa. Yeah.
Sawa sawa. Uliondoka pale ukaenda FC Arusha, uliachwa. Nadhani ndio hivyo tena timu kubwa hizi.
Na kuachwa kwenyewe sio kusema ilikuwa ni kuachwa kwa uwezo. Ilikuwa ni kuachwa tu kwa sababu mtu, yaani mwalimu ambaye alifikia sasa anaona tu kwa sababu ile timu alikuja tena kuiandaa kwenye usajili Salum Madadi.
Mizengwe.
Wakati yeye hakuja kufundisha timu ile, akaondoka akaenda kufundisha Kariakoo Lindi. Kwa hiyo sisi kwa sababu na kipindi tulikuwa naye, huwezi jua yeye mwenyewe alikuwa anajifikiria vipi. Timu ambayo hutoifundisha umeambiwa tuchagulie wachezaji, afu uje wachezaji wa timu ile uwakate.
Mwalimu Madadi.
Na wachezaji wengi ambao wakata pale wengi aliwachukua kwenye timu ya Kariakoo Lindi.
Sawa. Kina Mustafa Oza. Eh? Sawa. Ulienda FC Arusha ukacheza pale. Mambo yalikuwaje na kwenyewe kule?
Nikaa pale. Pale safari yetu ilikuwa ni nzuri tu kwa sababu nilipofika pale nilimkuta Mchunga Bakari, kwa hiyo na mimi nikaa mwenyeji tu.
Chunga Bakari Mandela marehemu. Okay.
Nikakuta kina Sekelo Barnabas, Kimune Mwita.
Marehemu pia. Kimune Mwita Maranya. Musa Mrisho.
Kulikuwa Musa nilikuwa naye Musa. Nilikuwa na Azizi Nyoni, Njala Mbaya.
Sawa sawa. Njala mbaya.
Kulikuwa na Aldina Hashim yule goalkeeper.
Sio Nadhir, sio marehemu Nadhir.
Naziri kipindi kile alikuwa anakuja kufanya mazoezi tu. Rafiki zake ndio alikuwa kina nani? Kina Aldina.
Sawa, ukatoka ukaenda Moro United nafikiri.
Nilivyomaliza kule nirudi nikawa nimekaa tu kwanza hapa Dar es Salaam, ndio nikaenda Moro United. Kwa hiyo Moro United pale ndio tulipoitengeneza tengeneza timu kidogo ikawa kwenye hali fulani, kwa sababu tajiri alikuwa anajituma kwenye mipango ya kutoa pesa. Kwa hiyo timu ilikuwa inashamiri vizuri haraka haraka.
Ukaja Kabakaeka ambao ni timu pacha tu ile ya Moro pale.
Na ile pacha nilipata kwa sababu ya kule kulikuwa sio nafasi kama zimejaa.
Sawa, muda unakimbia. Ulikwenda kuasisi Azam. Hii Azam wenyewe ndio mlikuwa wachezaji wa kwanza, iko daraja la tatu, sio?
Yaani kwa kusema kama nguli wa timu ile ni mimi. Kwa sababu hakuna mchezaji ambaye aliyekuwa ni mchezaji mkubwa katika timu ya Azam wa kwanza. Hao wengine wote wamekuja kufuatia
Nani ambao walikufuatia katika wachezaji wakubwa hata kupandisha timu?
kwenye kupandisha timu ambao waliofuatia. Kwa kipindi kile mimi nilikuwa na Saleh Hilali ambaye alinifuata mimi pale.
Hivi Saleh Hilali yuko wapi?
Yupo hapa pale.
Utanipa namba yake. Ehe, alikuwa anaitwa Skadi mwanzo, unajua jina kwa ajili ya kupiga mashuti makali. Ehe, kina Steven Nyenge nafikiri, kina Matola, kina Pawasa, ushaondoka.
Hawa wamekuja mimi, hawa wamekuja mimi nikiwa usipo. Hawa wamekuja timu ina neema.
Sawa sawa.
Wamekuja tayari timu ina neema.
Hebu sasa, hebu kwa haraka haraka hapa tupitie kumbukumbu ya picha kwa mtiririko kuanzia namba 1 hadi mwisho wa picha tulizonazo. Tuanze na namba 1. Picha namba 1 hiyo inakukumbusha nini? Hapo ilikuwa ndo unaibuka ibuka eh? Hiyo ni wewe mwenyewe tu. Twende namba 2.
Hii namba 1 ni wakati tayari na nafasi.
Sawa, ngoja kuna picha ambazo nazitaka. Twende namba 2. Nataka tuone kwa mtiririko hapa. Zimepangwa tu moja mpaka ngapi? Haya, sawa. Ukitazama mpira wa sasa hivi, vijana wanaocheza sasa hivi, yule Ballo on fire wa Pamba, nani ambaye unamuona huyu ni Hussein Ballo wa sasa?
Yaani mimi nikiangalia kwa Tanzania hapa bado siwezi kufananisha. Yaani kidogo nimemwangalia Miquissone.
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 Kwamba klasi yako wewe ni ya Miquissone.
Miquissone kidogo. Kwa sababu mimi sikuwa nacheza type ya Chama. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa speed.
Sawa sawa. Kuna
Nimemwangalia kidogo na huyu nani Morocco.
nani?
Jesus Morocco.
Huyu Moloko wa Yanga.
Kwa sababu step nyingine naona ile mikimbio ile ya kuitaka mipira ya kuchomekewa.
Kuna mtu ananiambia ulikuwa unapelekana sana na Kenny Mkapa.
Ilikuwa ni kazi kubwa sana tunapokutana
Lakini kwa mtu mwingine anasema muulize Ballo, yeye na Fumo ilikuwaje Kibamba? Na pia je, Hamza Mponda alikwambia nini kuhusu Fumo? Aitwa Adam Selemani wa Goba. Unajua issue?
hapa.
Wewe na Fumo, anasema wewe na Fumo ilikuwaje Kibamba? Kuna kitu kitokea Kibamba wewe na Fumo.
Mimi sijawahi
Na Hamza Mponda alikwambia nini kuhusu Fumo?
mimi sijawahi kwanza hata.
Kwa sababu kwanza wewe unaingia Pamba, Fumo anatoka na kuja Yanga, sio? Huyu naye anachemka. Sawa. Tuanze na namba 1 ndio, twende namba 2 haraka haraka tukimbie, muda umekimbia. Na twende namba 3, achana nayo hiyo. Wapo huko na Edibili.
Hii ilikuwa ni mechi na Yanga.
Mkigoma mwenzio huyo. Ndio ile ya 2-2.
Hii ni hapana, hii sio ya 2-2.
Hiyo waliwapiga hii.
Hii mechi sikumbuki ilikuwa na matukio gani.
Sawa na twende namba, twende inayofuata. Hiyo ilikuwa ni mechi na Asante Kotoko ya Ghana.
Hii mechi sio hii mechi ya ligi ya Muungano hii.
Ndio,
Hii.
wale wamevaa jezi imeandikwa nini bwana? Kotoko ile bwana.
Hii Kotoko hii mechi ambayo nilivunjika bega hii.
Wewe hapo. Sawa.
Nilivunjika bega.
Twende inayofuata. Hapo huko na Alphonse Modest eh? Hatuwezi kuziona na huku nyuma. Sawa.
Huyu ndio kama mimi alikuwa ananipeleka kwenye mpira kwa sababu timu nyingi tulikuwa tunakuwa pamoja.
Sawa sawa. Tugeuka tu nyuma tuangalie hapa. Hapa huko na Sanif Lazaro.
Hii ndio mechi ile ambayo ya 2-2.
2-2. Huyu mtu mzima Sanif Lazaro unamzungumziaje?
Huyu naye, huyu ni mtu ambaye mimi wakati nacheza kwenye Kids ya akiwa na RTC Kigoma.
Alikuwa mtu aina gani? Aha. Mafundo ya Kigoma, katika watu wengine mafundi sikumtaja. Hapo huko na George Magere Masatu.
Hawa sisi tulikuwa tuna timu pacha. Yaani si unajua tulikuwa wengi ambao tulitoka Mwanza, tulikuwa ni kama watoto, tulikuwa 10.
Mlifungua tawi pale la Pamba Simba. Sawa, kina Juma Amiri, kina
Tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza timu yetu pale pale Simba.
kwa mkaweza kutengeneza Pamba ndani ya Simba. Twende inayofuata. Hapa ndo na Keni Mkapa umeelezea vizuri, mmevaa jezi za Mansuri Garage, mmoja kati ya wafadhili wa Pamba wakati huo. Lakini hapa mzee kama vile mpira kwa udhibiti Keni Mkapa hapa.
Yaani huu mpira ulikuwa kwenye maji wakati mimi nikiwa nakimbilia golini.
Sema huyu mwamba huyo alikuwa mbabe uwanjani, alikuwa kuchapi vibao kweli, alikuwa anamzao.
Kulingana na speed. Huyu unajua anacheza mpira kwa heshima kubwa sana. Katika watu ambao kwa wanacheza mpira kwa heshima kubwa sana, na alikuwa akikutana na mimi anakuwa na discipline kwa sababu alikuwa anajua anakutana na mtu wa aina gani. Kwa sababu alikuwa akichelewa tu sekunde.
Sawa. Hii picha inatukumbusha mko na nani hapa? Hii atulie kidogo. Nilikuwa namsema huyu dogo ndo alikuwa striker wa nani wa Shinyanga, alikuja Pamba. Huyu nimesema alitoka Shinyanga. Ujina umkumbuki.
Abdul Hakim.
Abdul Hakim. Huyu Novatus.
Fulgence.
Huyu Ismail nani?
Huyo Ismail Saidi.
Ismail Saidi. Huyu
Huyo ni Hussein Ballo mwenyewe.
Hussein Ballo mwenyewe. Na mwisho pale na huyu hapa Himid Mao huyu ambaye Himid Mao huyu sasa hivi anacheza Misri.
Mao Mkami. Huyo ndio Himid Mao ambao Royo Himid Mao sasa hivi nasema ndio huyo hapo.
Kaulamba mwenyewe Himid Mao utamtaka. Aisee, yuko na baba yake hapo.
Na baba yake. Na kipindi hiki tulikuwa tunakaa nyumba moja pale nani Kirumba.
Liberty Kirumba. Sawa, picha inayofuata haraka haraka tumalizie kumbukumbu ya picha. Hapa Alphonse Modest.
Ilikuwa ni mechi na Simba tena.
Mechi na Simba. Puma hii, Pamba amevaa jezi Puma.
Puma.
Si mchezo. Mlizipata wapi hizi jezi?
Hizi jezi kulikuwa na mfadhili alikuwa anazileta hizi.
Sawa, hapa Hussein Ballo, hapa Saleh Mohamed pale
Huyu nani Willis Priani.
William Cipriani pale marehemu Dani Moja.
Dani moja.
Inayofuata hii kikosi cha Pamba.
Hii kikosi cha Pamba.
Tuanze kwa goalkeeper pale Fikiri Mchumila, George Gole, Saleh,
Zikile Mtumia, George Gole. Nani huyo Willis Priani?
William Cipriani, Pasco.
Huyu nani? Hapana, sio Pasco, nani?
Nani?
Nikutajia saa zile nani huyu?
Nani? Haya, huyu hapa Hamza Mponda, hapa Bita John, hapa Saleh sasa huyu huyu Ballo Hussein, Pasco Mayala, Kwanza.
Huyu Hamza Mponda. Huyo Bita John. Saleh Mohamed, Ballo Hussein. Mao Mkami. Pasco Mayala, Rajabu Msoma.
Sawa, huyu nani sasa huyu? Twende nyingine haraka haraka, Pamba hiyo, Clement Kabuka.
Hussein Ballo, Bita John, Willis Priani, Mayala, Alphonse Modest, Rajabu Msoma, Zikiri Mchumila, George Gole, Jemin Kiza,
Jemin Kiza. Twende nyingine haraka haraka. Simba Sports wa kwanza.
Mustafa Oza, Hussein Masha, Matias Mulumba,
Hussein Amani, Matias Mulumba, Shaban Ramadhani. Huyo Soda Likimoko, mwanamtu wa Kiweru, Dua Saidi na baada ya kuvua bukta.
Mwanamtwa,
Huyo hapo anayefuata Ali Yusuf Tigana, Bita aliyeinama pale.
Tigana Bita, Rajabu Msoma.
Wamalize malizie wengine waonekani mpaka mwisho.
Hapo kuna mimi mwenyewe, kuna Ahmed Mwinyi Mkuu, kuna Thomas Kipese,
Sawa.
kulikuwa kuna Deo Mkuki hapo.
Ndio. Tena nyingine inayofuata. Haya Simba Sports hiyo. Tukianzia kule juu ale ambaye kafunikwa funikwa kidogo.
Huyo sijui nani.
Haya sawa, anaifuatia
Hussein Ballo, Nico Bambaga, huyo Moshi Kazimoto, William Fambula, Bita John, huyo Chichala Muya, Madaraka Selemani, huyo Dokta msema kweli, Asmani Juma, nani Kipese, Abubakari Kombo,
Moshi Kazimoto. William Fanbula, Bita John. Dr. Msema Kweli. Mwenye kofia. Thomas Kipese, Abubakari Kombo, Mwalimu Msamba, Mwenye Mkuu. Huyu Mwesa Kiweru.
Mwesa Kiweru, George Masatu, Rajabu Msoma.
Kwanza. Twende naofuatia. Hapa uko na nani?
Niko na Mao Mkami.
Na huyo alikuwa anakuwekea kwenye njia. Inayofuatia?
Huyo nikipiga kelele tu, ishatua.
Inayofuatia uko na Modeste.
Niko na Modeste.
Inayofuatia hapa uko na kocha wa mpira King Kibadeni.
King Kibadeni. Hii
Amekufundisha Simba huyo?
ilikuwa ni Nairobi,
Nairobi, mashindano gani Afrika Mashariki na Kati ambao mliboronga vibaya mkaacha na kombe huko.
Afrika Mashariki na Kati.
Inayofuatia
Huyu ni kocha Pius Nyamko.
Pius Nyamko. Alikufundisha naye Pamba? Ah, safi sana.
Ndio Akiwa na yule Mavikele.
Kwa kocha wa mpira, Mungu ampumzishe kwa amani. Aha. Inayofuatia hii pia ni Pamba.
Hii tena ni Pamba.
Tutajie haraka haraka. Kuna mtu anaongezeka katika wale pale ambao hawakuwepo mara ya kwanza, naona ni wale wale. Huyu bado hujamkumbuka jina.
Huyu ni nani?
Ismaili.
Huyu ni Charles Dionis.
Huyu.
Huyu ambaye nilikuwa nimemsahau jina.
Dionis Charles. Sawa sawa. Kwa hiyo ni timu ni ile ile. Sema ameongezeka Niki pale.
Niki Mbaruku.
Niki Mbaruku, winga mwingine machachari. Haya. Na hii Paul Wechungula pale juu. Kwanza naona timu kama ni ile.
Hii ndio ilikuwa mechi ya kwanza
ya kwanza wewe kucheza. Dani Mhoja bwana. Sasa Kabuka amekaaje hapa? Haya, hii Moro, arudi kwenye Moro hapo, picha nyekundu hiyo. Kabuka cheka alivyokaa hapa. Uje Kabuka mshikaji wake sana mtu mmoja anaitwa Jimmy Ngazi hapa, wamesoma naye huko Usweke enzi zao. Sasa hii hapa Moro. Huyu nani huyu? Mwenye barasa.
Siku nyingi sana
Bwana Abu Amrani Papa, Mlisho Jumanne sijui. Bwana.
Na huyo Mlisho.
Huyu alikuwa anaitwa nani huyu?
Rama Abedi. Isa ndo timu ile ya mkoa wa Kigoma.
Ya mkoa wa Kigoma. Twende nyingine inayofuatia, muda unaniona
Isa ndo timu ya kids ambayo tulicheza.
Okay, sawa. Inayofuatia hapa uko na Jamhuri Kiwelu.
Tena.
Marehemu Maji Marefu Profesa bwana. Kadua Saidi yako. Yule kule nyuma Chachala.
Chachala.
Na huyu mwanzoni amechomekea mikono mfukoni.
Huyu ni Mwanamtwa.
Mwanamtwa. Shabani Ramadhani. Na huyu hapa
Huyu Ballo Hussein.
Ballo. Na huyu hapa mfadhili.
Huyu alikuwa kiongozi wa TFF. Alikuwa jamaa yule wa nani wa Wa Mbeya.
Wa Mbeya. Twalibu marehemu, rafiki yake sana Mgaya Kingomba. Tena nyingine zimeisha. Bwana, nafikiri tumekwenda vizuri, tumepata na kumbukumbu ya picha. Na hii sasa hivi ndio itakuwa style. Tukiwa na kumbukumbu ya picha tunawakumbusha watu.